Kenya, mimi napenda tu kuuliza serikali. Nauliza serikali ya kwamba hao wenye wamebeba hizo bunduki haramu, kwani wanaishi nchi gani ambaye si Kenya, ambao hawezi fuatiliwa, sheria iwafikiwe huko penye wako? Na hapa ni ya kwamba si bunduki inaua watu, ni watu ndio wanaua watu. Hapa ni watu ndio wanaua watu. Kwa hivyo serikali tunaomba hizo bunduki zote ambazo ni haramu zinakuja kuua watu zirokotwe na wao wenye kufanya hiyo kazi washikwe wote na wawekwe kwa sheria. Isiolo yani kutoka kambi ya juu. Kutoka kambi ya juu kula area. Hakuna, huwezi fuga kuku, huwezi fuga ng'ombe, huwezi fuga mbuzi.
Huwezi weka stock mzuri ya kazi.
Yani hata sherehe yako ukipiga unauawa. Yani kifo kwetu imekuwa kama ni kitu ya kawaida kwetu.
Sisi kama vijana wa Bula Pesa tunasikia uchungu sana kupoteza mmoja wetu kwa sababu hatuna security. Tuko na kambi hapo, kambi ya juu, lakini wote ni madoanzi wamelalisha. Wamelalisha sana kila siku, lakini wamama tei wakipika tei wanakamatwa return kila siku. Lakini sasa tukisikia jamaa amekufa, hakuna justice, hawezi ongea. Jamaa ameuliwa mbele yao, hawaongei. Sisi tunataka wachukulie mambo seriously. Sisi kama Gen Z, kama youth, hakuna mtu anatuchukulia serious. Tunaumizwa, tunanyanyazwa. Mbona? Na kuna haki. Jamaa yetu moja Tezi ni kijana mdogo wa 27 years, hana hata mkidi.
Mdogo sana.
Na amendengwa ameenda hivyo. Ni mdogo sana. Lakini masansi wakisikia mandenga hawezi tokea. Na wako na zao. Na wako na zao hawezi response hata moja. Ni kung'ora tu, kutung'ora sisi wa vijana, kukimbizana na sisi. Kama wengine.
Yangu mimi sina mengi, yangu ni kuambia rais, tulikupigia kura 2022, tuliamka asubuhi tukakupatia. Sijui kazi yake ni nini.
Murkomen ako wapi? Ako wapi?
Murkomen kazi yako hatujaona kabisa. Isiolo kila mahali ukisikia mali inaenda, kuna kijana mmoja juzi alipigwa risasi na mbuzi imeenda, ako na alama mpaka sasa bado hajapona.
Ijafuatiliwa.
Haijafuatiliwa.
Ijafuatiliwa.
Sasa hii ndio huyu kijana wetu wa stage moja amepigwa risasi na amefariki. Na huyo kijana ingali ni yeye peke yake ndiye kwa mamake.
Kijana, imagine hiyo jamaa madhake amesikiaje?
Kijana hana mtoto mwingine kwa hiyo boma. Ni msichana tu ako naye. Sisi tuko tunaomba justice, justice for Tez. Justice for Tez.
Justice for Tez.
Justice for Tez.